Ya maabara hii ilianzishwa miaka ya 90 mwanzoni, na lengo lake kubwa ni kwamba katika nchi ya Tanzania hapa hapakuwa na maabara halisi inayoshughulikia vifaa vinavyotoa mionzi, kwa maana ya kwamba vyenye kupima mionzi, vinavyotoa mionzi katika nyanja mbalimbali za hapa nchini katika matumizi yanayofanyika hapa. Kuna matumizi yanayofanyika mahospitalini, kuna matumizi yanayofanyika kwenye viwanda, kuna katika nyanja zote, kwenye kilimo, utafiti na afya. Sasa hizo unakuta kwamba vifaa hivyo vilikuwa havina uangalizi halisi ili kuhakikisha kwamba vifaa vile vinafanyika katika ustadi unaostahili na vile vile kwa kuangalia kwamba visije vikaleta madhara kwa watu. Na kwa sababu hiyo kulifanyika utafiti kwa nchi nzima ya Tanzania kwenye miaka ya 90, na bahati nzuri hata mimi mwenyewe nilishiriki katika utafiti huo.